Karibuni guys, leo tutatengeneza pambo la mezani. Mahitaji ni white cement, maji na taulo ama kitambaa kigumu. Tutachanganya white cement yetu pamoja na maji mpaka itakapochanganyika vizuri na kuwa nzito kiasi. Baada ya hapo, tutatia kitambaa chetu ndani ya mchanganyiko wetu mpaka kitambaa kilainike vizuri, kikolee simenti. Pambo hili tutakapomaliza tutaliweka sebuleni, mezani kwa ajili ya kuhifadhia maua, ama unaweza kuweka chumbani kwako kwenye side table kwa ajili ya kuhifadhia vitu vidogo vidogo, ama bafuni kwa ajili ya kuhifadhia miswaki, dawa ya meno, vitana na kadhalika. Mpaka tumefikia hapo, unaona kitambaa chetu kimesha lainika vizuri, kimesha kolea simenti, kipo tayari kwa ajili ya kukiweka kwenye haya makopo yangu ili nipate shape ninayoitaka. Kama unaona kitambaa kipo au taulo yangu ipo kama hivyo. Baada ya kukitandika kitambaa changu kwenye haya makopo, nitaanza kuyumbisha kitambaa kutokana na ninavyotaka mimi shape fulani itokee vizuri. Na hapo naongeza cement kidogo kwa ajili ya kufanya pambo langu linapokauka liwe vizuri, likomae vizuri au liwe zito zito. Baada ya hapo, nikishamaliza hapo, nitaenda kuweka pambo langu kwenye hewa likauke kwa masaa 12 ama zaidi, na baada ya hapo pambo letu litakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ambayo utapenda mwenyewe kutumia, aidha kuweka sebuleni, chumbani ama popote, ama nje kupandia maua kama unapenda kupanda maua. Mpaka kufikia hapo, tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Usisahau kusubscribe. Asanteni. Bye until next time.